Mmiliki wa klabu ya Inter Miami, David Beckham juzi alizomewa na mashabiki wa timu hiyo baada ya kukasirishwa kutokana na Lionel Messi kutocheza katika mechi ya kirafiki huko Hong Kong, China. Messi ambaye ana jeraha kwenye misuli ya paja aliachwa kwenye benchi wakati timu yake ikiipiga Hong Kong mabao 4-1. Video na picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii zimeonyesha mashabiki wenye hasira wakiwa na mabango kadhaa, baadhi yakisomeka kwamba warejeshewe fedha zao. Hata hivyo, waziri wa michezo wa Hong Kong, Kevin Yeung, alisema kuwa makubaliano yao na kampuni ambayo ndio waandaaji wa mechi hiyo ilitaka Messi acheze uwanjani kwa angalau dakika 45 kama hatakuwa na sababu za usalama au afya yake. Kabla ya kuanza kwa mechi, waandaaji hao walihakikisha serikali kuwa Messi atacheza katika kipindi cha pili. Hata hivyo, baada ya Messi kutoonekana kipindi cha pili, serikali iliwahoji waandaaji na walidai kuwa ana jeraha. Waandaaji hao walihimizwa kuhakikisha Messi anatokea uwanjani angalau kuongea na mashabiki na kupokea kombe. Hata hivyo, hawakuweza kufanikisha hilo. Serikali hiyo imesema waandaaji wanaweza kupunguziwa ufadhili kutokana na suala hilo. Wote wawili Messi na Suarez hawakucheza kutokana na majeraha, lakini waandaaji wa hafla hiyo walihakikisha kwamba wangecheza angalau dakika chache katika kipindi cha pili.